Unaleta maji kwa ajili ya nini? Watu wanywe. Unaweka umeme kwa ajili ya nini? Ili watu waone. Unaweka mwendo kasi kwa ajili ya nini? Watu watumie. Shule kwa ajili ya nini? Watu wasome. Kwa hiyo ni watu, watu, watu. Kwa hiyo msingi wa maisha ni watu. Narudia tena, maendeleo yoyote ambayo hayamuoni mtu kama priority si maendeleo. Because all that we do on the earth is for human. If you only remove human, all what you're doing is useless. Chochote unachofanya duniani ukiwa hai ni kwa ajili ya watu. Ukimwondoa mwanadamu tu havina maana. Magorofa yote haya, nyumba hizi zote zenye air condition, kama wanadamu wote hawapo, baada ya muda ni mapango ya mbweha. Kwa hiyo mwanadamu ndiye anatakiwa kupewa kipaumbele, kuheshimiwa, kusemeshwa vizuri, kusikilizwa. Lakini leo sisi tunawateka hawa wanadamu sasa. Unasema nataka kujengea jumba afu namteka huyo. Nakuletea maji afu namteka huyo. Nakujengea barabara afu anatekwa huyo. Lazima kiongozi yoyote anayejua anachofanya focus yake iwe ni watu. Watu asubuhi, watu jioni, watu usiku, watu mchana. Watu ni wa muhimu kuliko vitu. Na viongozi wazuri